Dalawa. Thank you.
Asante sana. Jadhirwa ontie. Ontie. Jaluo Masai one achiel. Si ndio? Baba amor nenau kendo. And my dear brother Moses, my dear brother Kajwang, TJ, and the entire family. You people have been standing strongly with us. And there's no way I could have stayed without coming to condole with your family. You are brothers. TJ, let me tell you, Moses and I are blood brothers. And that is why I made sure that I was here today. Because this young man has stood with us. When we've had challenges in our family, he has been there. Last year, early this year, he drove all the way from Homa Bay to Loitoktok to be able to condole with us. So this is a real friend and a brother. And that is why I've come to say poleni sana, kwa sababu kumpoteza baba ni kitu ngumu. Lakini nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu nimesoma historia ya baba. Ni mwanaume kamili ambaye ukipata watoto 35, hiyo si mchezo. Hiyo ni kuhakikisha umeacha mbegu kila mahali imekuwa mzuri kabisa. Na unajua wanaume wote wanatakiwa wanakuwa na watoto wengi alafu wanaacha mbegu kila mahali. Hiyo ndio nini, hii mbegu yake itaishi milele na milele. Ni kitu ambaye namshukuru Mungu sana. Ile kitu ambaye pia nimefurahi kuona ni kwamba mzee alikuwa na ng'ombe nyingi sana. Mimi kusoma hiyo, ile nywele kubwa ya Kimasai inasimama inatetemeka inasema oye, oyole baba. Yeye ni mwanaume kabisa, kwa sababu ng'ombe ndio inakuonesha ile namna tunaenda. Mimi nasema pole, Mungu awapatie nguvu na mjue ya kwamba sasa kazi ni kwenyu, ndio watoto wenyu pia, vijana wenyu pia waweze kufuatilia ile desturi na ile nyayo ya mzee ili tuweze kwenda mbele. Ya pili, juu sitaendeleza sana, mimi leo nimesimama hapa na nataka nyinyi wote watu wa Homa Bay msikie hii. Sisi Wamasai ni watu ambaye tukimaliza kitu, tukisema kitu, haturudi nyuma. Sisi tunasimama na Raila Amolo Odinga mpaka mwisho. Na mimi nawaambia hivi, saizi baba akishuka akienda huko Narok, hata si kama venye amekuja hapa Homa Bay. Pengine ni kwa sababu nyinyi mmezoea yeye sana. Baba ni mtu ambaye tumeshika, amebaki na sisi kwa miaka yote, na baba nataka kuhakikishia kwamba sisi Wamasai tuko na wewe mpaka siku ile utakuwa President of the Republic of Kenya. And I want to assure you ya kwamba when I speak here, I speak with authority. Because we are showing our people, the Maasai nation, the direction to follow. Sisi ni watu ambaye tunaogopa ardhi yetu isichukuliwe. Sisi ni watu ambaye ni wafugaji, kama mzee Ajwang alipokuwa mfugaji. Kweli tukuwa na a lot of encroachment into our lands and territories, watu wetu si watakufa njaa? Na sisi unajua, tunajua Jaluo na Masai ni kitu kimoja. Kwanza Jaluo hana haja ya shamba ya Masai. Hana haja. Na ndio sisi tumesema sisi tutafuata baba kwa sababu ametuonesha ile njia ya kwenda. Na wacha niwaambie, unajua iko msemo kidogo ambaye Wajerumani ndio walitoa, wanasema wacha ile maumbo kidogo kidogo iwike wike. Siku ile maumbo kubwa kubwa kama sisi tunaanza kuwika, ndio watajua kwamba tuko na direction ya kwenda. Baba, mimi nakuomba usimame hivyo hivyo. Sisi tumesimama, tunakufuata pamoja na Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo maneno ya handshake ndio imeleta peace katika Kenya hii, ndio imeleta development katika Kenya hii, na ndio sisi tumesimama tukasema haturudi nyuma wala hatubanduki. Hii maneno mengine inazungumziwa ni itaisha. Baba, mimi nataka kukumalizia nikwambia kwamba msijali, hata usikuja Narok kutafuta kura. Sisi tutasimama imara na wewe, tuhakikishe kwamba Wewe umekuwa president wa tano wa Kenya. Siku ile utamaliza, basi hata naye Masai anakuja kusimama kuomba hiyo kiti, ama namna gani? Sasa muangalie hii ndume vizuri saa hii, kwa sababu after 10 years atakuja hapa kuambia nyinyi basi rudisheni asanti. Mungu awabariki sana na aeleze mwili ya marehemu mahali pema peponi, ambaye akifika huko asalimie kina Ntimama, asalimie John Keen, asalimie Ole Sangale, asalimie Ole Gilisho, ile damu yote ya Masai ambayo imesimama. Lakini kwa wale ambaye tumewachwa kazi hapa, kazi ni kwetu sasa. Sisi sasa tusimame, ukiamuka, ukikula chakula, ukilala.